Amen. Tunaenda kufungua katika kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 14, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Kwa wale watu ambao wanafuatilia ibada zetu za Anza Siku na Bwana, hii ni mara ya tatu tunasoma huu mstari, na Roho Mtakatifu akawa ananielekeza nini tunatakiwa tukifanya. Na tukiwa tunaangalia hii mistari, hatuangalii sana kwa habari ya yule mama. Nataka mtu mmoja aelekeze, aiangalie lile pepo la udhaifu. Mara nyingi sana yamkini ushawahi pita kwenye huo mstari, lakini Roho Bwana asikupe ufunuo. Lakini Roho Bwana alinipa ufunuo juu ya mahali hapo palipoandikwa pepo wa udhaifu. Lakini baadaye, baada ya kuombewa, Yesu anamwambia umefunguliwa kwenye udhaifu wako. Kwa lugha nyingine, yule mama alikuwa anaonekana ni mdhaifu, lakini kumbe kilichokuwa kimemshikilia ni pepo wa udhaifu. Halafu Roho Bwana alipokuwa akinipeleka kuangalia sasa juu ya habari ya pepo la udhaifu, nikaacha kumwangalia yule mama aliyejipinda, lakini niligeuka kumwangalia yule mama aliyejipinda kama tu kielelezo cha kutaka kuelewa nini maana ya udhaifu, kwamba yule mama alikuwa akitembea katika hali ya kutokuwa kamili. Aliye kamili ni nani? Ni yule anayetembea hivi. Maandiko yanasema yule mama kwa miaka 14 anatembea, 18, si ndivyo? Anatembea akiwa amefanya nini? Amekunjamana namna hii, anatembea. Hii sio hali ya kawaida, pana udhaifu, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa atembee hivi, mwanadamu aliumbwa atembee hivi. Kwa kitendo cha kutokuwa kamili, kile kilikuwa kinaitwa udhaifu. Lakini kumbe ile hali ya udhaifu kulikuwa kuna pepo linalohusika, kwamba kuna pepo la udhaifu limemshikilia. Siku moja nilishawahi fundisha kwamba kila kitu kinachoendelea ndani ya maisha yako ipo roho nyuma inayohusika. Kama una amani, una furaha, sikio ujue Roho Mtakatifu amefurika. Ndio maana kuna kitu kinaitwa tunda la Roho: amani, furaha, utu wema, fadhili. Vile ni vitu ambavyo ni matunda ama ni tunda litokanalo na mtu kufurika Roho Mtakatifu. Kinyume na vile, ukiona siku hiyo kama umechuki, unaona kama vile mtu wa visirani tu, unaona kama, ujue ni kinyume kwamba Roho wa Bwana hayupo, kwa kuna tunda la uharibifu, kwamba kuna roho nyuma. Sasa njia hiyo hiyo elewa ya kwamba yupo pepo wa udhaifu ambaye alimshikilia yule mama kwa miaka 18. Kumbe udhaifu wake ulikuwa umesababishwa na pepo la udhaifu. Sasa nikajaribu kuangalia, udhaifu sio kukunjamana tu. Ule ni udhaifu uliokuwa unaonekana. Ukielewa maana ya udhaifu ni kutokuwa kamili katika kona fulani. Sasa ile pepo la udhaifu linaweza likawa kwako kwenye ufahamu wako, likakaa pepo la udhaifu, kwamba mawazo yako yakawa hayajakaa sawa. Pepo la udhaifu linaweza likakaa kwenye tafakari zako, tafakari zako zikawa ni dhaifu, zisiwe tafakari zenye kufika katika vilele vya kumpendeza Mungu.
Ukawa unatafakari katika hali ya udhaifu. Pepo la udhaifu linaweza likakaa kwenye maombi, ukawa unaomba, unajihesabia umeomba, lakini maombi yako ni dhaifu. Kwa hiyo unaposhughulikia kwa habari ya pepo la udhaifu, usiangalie tu kwa sababu unatembea ukaona ni mkamilifu. Hapana, lile pepo la udhaifu linaweza likamshikilia mtu akawa anatamani kuomba lakini anashindwa kuomba. Sisi hapa ni mashahidi. Ni wangapi wanatamani kusoma neno la Kristo hapa? Anaweka mikakati. Miongoni mwetu hapa yamkini wapo watu walioweka mikakati. Na kuna wengine wana simu, wakifungua zile simu unakuta simu inakuambia kabisa zile Bible reading plans. Unajua zile mipango kwa Kiswahili sisi inasema mipango ya kusoma Biblia. Inakuambia bwana sikiliza, je, unataka usome Biblia kwa plani ya miezi 6 au ya nusu ya mwaka ama ya mwaka miwili, ama kuna plani hadi ya miezi 3 umemaliza Biblia. Watu kwa ajili ya mihemko huwa wanachagua ya muda gani? Miezi mingapi? Anaweka kabisa miezi 3. Hapa anajiwekea na ratiba kabisa. Nikiamka asubuhi, hapa anaisoma ile Bible reading plan ile, anaona mbona ina, yani hapa nisome hizi 2 tu. Inakwambia ukitaka kusoma miezi 3 soma 6. Hizi 6 mbona 6 chache? Alafu mtu anajiwekea anasema mimi sasa nitakuwa nasoma kila siku 12 ili niwe mbele na ile plan inayoonyesha kwenye simu. Muulize atasoma siku hiyo. Ikifika kesho kutwa unakuta baadaye zile zenye alarm zile. Kuna nyingine zina alarm kabisa zikupigie. Zinapiga alarm hizo mpaka zinachoka. Baadaye ile Bible inajikalia zake kimya. Huyu mtu amefanya nini? Ameshindikana. Lakini wakati una plani, roho yako ilikuwa inatamani. Na muda mwingine unapoiangalia ile Bible, ile reading plan inavyolia ile alarm, moyo unauma. Mpaka unasema ni mimi Bwana Yesu nipe kuanza upya. Yaani leo naanza upya. Unaenda na hivyo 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 hivyo, mwaka unapita, hujawahi anza upya tena. Shida ni nini? Pepo la udhaifu. Moyo uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mara zote mwanadamu moyo wake uko radhi. Na uhakika kabisa hata wewe unayenisikiliza sasa hivi ulishakuwa radhi kuamka saa 9 au saa 8 uombe mpaka asubuhi. Moyo wako uko radhi. Lakini moyo unapokutana na pepo la udhaifu, unaamka, aidha utaamka ushindwe kuomba, ama alamu itapiga unaisikia na unaikalia kimya kama ilijiseti yenyewe. Lakini ule udhaifu ukitoka, inakuja hukumu ya Mungu ndani. Hivi kwa nini nimeshindwa kuamka? Hivi mimi kweli nimeshindwa kuamka? Kesho lazima nitaamka. Na kesho huamki. Sikiliza nikwambie. Naomba nikwambie kitu. Kitu tunachoenda kukifanyia leo mazoezi ni kitu cha ajabu sana. Jana tulikifanyia pale Mbutu Kichangani, paliwaka moto. Waliokuwepo pale jana wanakumbuka. Mpaka siku ya Jumanne pale zilitoka shuhuda. Kuna mama mmoja alikuwa ametembea yuko hivi, alianza kukimbia. Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie mazoezi hapa. Kila mmoja ninapohubiri hivi akijichungulia anajijua ni mahali gani pepo la udhaifu limemshikilia. Kuna mwingine pepo la udhaifu limemshikilia kwenye kuomba, lingine kwenye kusoma neno, lingine kwenye kutafakari neno. Yaani mwingine amekaa hivi, udhaifu uko kwenye ufahamu, anachokiwaza kama kingekuwa kinasikika watu wangekuwa wamemwacha amekaa peke yake, wote amekaa huko wanamuogopa. Kuna mtu mwingine hapa anaweza akakimbiwa hapa hapa kanisani, yani anachokiwaza wa jirani yako angekuwa ameshahama amerudi nyuma. Bahati nzuri tu Mungu naye alivyokuwa mwema na mwaminifu akafanya kila mmoja ajiwazie mwenyewe ni iwe siri yake. Kama ingekuwa ni ya wazi tungekimbiana. Watu wangesema, he, yule mchungaji, ha, naye anawaza hivyo, he, yule mtendakazi, he, naye anawaza hivyo, he, yule shemasi. Watu wangekuwa wanashangaa. Kwa sababu gani? Mawazo kama yana udhaifu, unawaza vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana shetani ameshikilia watu wana udhaifu kwenye vitu ambavyo wanadhani vinasikika na wao tu. Mtu anadhani mawazo ni kitu changu tu.
Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu humfichi mawazo unayowaza, anaelewa. Unatembea umeshika mikono, ndani unatukana. Unatembea umenyong'onyea, ndani umechangamka. Kinachoendelea ndani na kinachoendelea nje havina utofauti. Mchungaji anaweza akawa anahubiri hapa, ndani huko kumbe zinapigwa zile nyimbo za kidunia. Na mtu anadhani ya kwamba vile vitu havina muunganiko katika ulimwengu wa roho. Kumbe moyo wako una udhaifu. Kwa sababu gani? Moyo wako umeshindwa kulishika neno la Kristo, umeshika uharibifu. Kwa hiyo unaweza ukawa una moyo uliobeba uharibifu mwingi. Moyo wako ni mdhaifu. Achana tu na udhaifu mwingine wa kawaida ambao watu wengi wanasema ni mimi ni mdhaifu, yani mimi kwenye kona ya uzinzi mimi ni mdhaifu, si kwenye kona ya uongo mimi ni mdhaifu, naongea uongo sana, kona wawizi mimi ni mdhaifu. Ile ni hali ya udhaifu ambayo inajulikana, inaonekana, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvishughulikie kama ishu ya ukombozi dhahiri wa mwamini. Unatamani kwenda mahali lakini unashindwa kufika. Nataka nikwambie kitu kimoja kabla hatujaingia kwenye maombi. Kwa nini Wakristo wengi wanasema kuomba ninaomba lakini sipokei? Haijalishi umeomba nini. Ulichokiomba je, kimefika katika level ya wewe kupokea? Na ndio maana wale wanaoenda kununua bunduki wanauliza, hii bunduki inaweza ikapiga umbali gani ili umuue mtu? Ipige umbali gani? Wanakuambia hii hapa ukikaa mita 100, mtu aliyopo mita 100 ukipiga, kama una uwezo wa kumlenga, ikimkuta inamuua. Kuna mwingine anaambiwa hii hapa ni mita 50, adui akiwa mita 100 anakuangalia hivi ti na inaishia hapo puu. Kwa sababu gani? Haifiki mita 100. Kwa kuna watu wana udhaifu kwenye maombi, kwamba maombi hayafiki kwenye range ambayo inaenda kumpiga adui. Ni ukweli unaomba, lakini maombi yako yana nguvu gani? Na ndio maana huwa tunaombana msaada wa maombi, kwa sababu wewe mwenyewe umejaribu kuomba lakini umeona kama vitu haviendi. Kumbe unachokiomba ni ukweli, unaomba lakini hayana nguvu. Kuna udhaifu katikati yale maombi, kuna udhaifu. Na ndio maana shetani kwa kulijua hilo, unapoomba huwa analeta kitu kinaitwa udhaifu. Pepo la udhaifu linaingia. Katikati ya maombi hasira zinapanda, katikati ya maombi malalamiko, katikati ya maombi husuda, katikati ya maombi hila. Unaomba huku ndani una hila. Vyote vile ni mapepo ya udhaifu, ili kuhakikisha kwamba maombi yako yanakuwa dhaifu, hayana matunda katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasoma neno lakini kwa udhaifu. Unaweza ukawa na imani lakini kwa udhaifu. Na ndio maana Yesu akawa anawaambia kwamba kwa upungufu wa imani zenu hamjapokea. Sio kwamba hawakuwa na imani kabisa. Imani ilikuwepo lakini haikutosha. Akaambia ingekuwepo basi hata kidogo tu ingeweza kung'oa huu mlima. Kidogo tu kiasi cha chembe ya haradali ingeweza kung'oa mlima, lakini hata hiyo haikuwepo. Kwa unaweza ukawa hauna imani ya kutosha, unaweza ukawa hauna nguvu ya maombi ya kutosha, unaweza ukawa mawazo yako wewe hayana nguvu ya kumuhifadhi Mungu ndani. Maandiko yanavyosema jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Nini maana yake? Ni kwamba uwezo wa mawazo kumuhifadhi Mungu umekuwa ni mdogo. Unawaza ndiyo, lakini uwezo wa kumuhifadhi Mungu unakuwa ni mdogo. Pepo la udhaifu linamshikilia mtu. Anatamani kuomba nusu saa, anaomba dakika 5. Ni nini lile? Ni nini lile kanisa? Unatamani kuomba lakini unafanya nini? Pepo liko hapa. Unatamani kuomba lakini maombi yako ni dhaifu, hayawezi kuondoa lile pepo. Hili pepo la udhaifu limekaa mahali pengi sana. Kuna watu wana udhaifu kwenye mitazamo. Ukikutana na mtu mwenye udhaifu kwenye mitazamo ni shida sana. Mtazamo ni ukweli, anatazama lakini ni dhaifu. Ni kama vile mtu anayeangalia macho, ana shida ya macho, macho yake yana udhaifu, haoni.
Ndio maana ukiendaga kule wanakopima macho wanakuwekea vidude dude hivi. Wanataka kuangalia macho yako yana udhaifu kwa kiasi gani. Wanakuwekea ile herufi kubwa limeandikwa K, alafu unasema hilo ni L. Wanasema huna jicho, una mapambo tu, macho huna. Lakini kuna mwingine mwenye macho yaliyo mazuri, hata kama ameenda kupima wanaweka ka L kadogo, alafu nasema mbona ile L na K wanaweka ile K, Q wanaona ile ni Q, wanajua hilo jicho lako wewe halina udhaifu. Lakini kama jicho lako lina udhaifu, haliwezi tofautisha O na Q. Ile nini? Ile kama O, ile kama Q, ile kama hivi. Wewe unajua, wataalamu wanajua huyu mtoto huyu ama huyu mtu mzima huyu. Kwa mtoto wangu mimi sio alikuwa anataka miwani. Ameona wenzake anataka miwani, labda sijui, bado tunaenda kumnani. Akasema mimi I think anaongea kusema nadhani nahitaji miwani. Kwa nini? Yaani naona kama sioni hivi. Uone. Akiendelea, unajua naona tu sasa nahisi alimuuliza mwenzie aliyekuwa anaumwa, akasema kwani wewe mbona umepewa miwani ulikuwa unaumwa nini? Akaambiwa hivi, nilikuwa ninaangalia kwa sasa, nilikuwa naviona vitu kama viko dabo dabo. Kwa na yeye akatoka na ile akaja kwangu. Ndani yangu mimi nikanambia mtoto wangu wewe haumi macho. Mke wangu nikamwambia, mke wangu akasema basi wewe mridhishe, nenda kaangalie. Nikamchukua nikampeleka hapo. Sasa yeye macho yake anaona, ila kuna anataka miwani ninavyoona. Sasa tumeingia kwenye kile chumba cha daktari, kawekea herufi. Kaambiwa kule kwamba I saw things double. Nani, ukiviona vitu double double, mimi niliviona vitu double double nikapewa nini? Sasa sikiliza, ameambia hii nini? Kwenye Q anasema double Q. Na hii L double L. Na hii herufi kadogo kabisa hivi kameandikwa K, anasema double K. Daktari anasema huyu haumwi kitu. Kwa hiyo alionekana ana uwezo kwa sababu ana uwezo wa kusoma vile vitu. Hata wewe uwezo wako, pepo la udhaifu linakufanya unakuwa kila mahali unafanya kitu pasipokuwa na ukamili. Biashara unafanya pasipokuwa na matunda, pasipokuwa na ukamili. Kazi unafanya pasipokuwa na ukamili. Unaweza kuwa unajijua ama hujijui. Upo kazini, pepo la udhaifu linakuja linakuja. Kuna mwingine anasema hivi, nikisikiliza ibada na lala muda huo huo. Na hata kuna mmoja hapa naye alikuwa na pepo la udhaifu. Muda wote naongea hapa amesinzia. Nilivyotolea mfano wa miwani, kanyanyuka kacheka, afu sasa naona kama anaelekea tena kulala. Yaani ile pepo la udhaifu linakulalisha mahali penye point, alafu linakuamsha mahali ambapo hapana msaada. Alafu mahali pakisha linakurudisha tena. Kuna mmoja ameamka amecheka, alafu saizi naona kama macho yanaendelea kuvuta. Ana pepo la nini? Hili pepo usipolitoa maisha yako hayawezi yakamove. Miaka itaenda, maisha yatabaki pale pale. Pepo la udhaifu lazima liondoke ndani ya maisha ya mtu. Lazima liondoke. Na likishaondoka utaona kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye kila kitu utaona kuna kitu cha tofauti. Kuna mtu anaweza akasema kwamba yeye ana pepo la udhaifu. Unahisi una pepo la udhaifu? Unahisi? Kama unahisi nyosha hivi. Unahisi una pepo la udhaifu? Kuna wengine ambao anasoma Mathayo yote. Unamuuliza basi naomba uniambie hata kisa kimoja tu cha kwenye kitabu cha Mathayo. Hakumbuki. Umesoma nini kwenye kitabu cha Mathayo? Hakumbuki. Mwingine anasoma mistari hii miwili lakini hafanyi nini? Hakumbuki. Kuna mmoja mlima wa maombi ndo akatuacha hoi yule bwana yule. Tukasema hivi, soma halafu ukishasoma uje usimame useme hata mistari. Jamaa mstari mmoja ulimshinda. Yaani amekuja kwamba ameshasoma ameklem kule kwamba Bwana awe na nyana, akachagua kamstari kadogo sana ambako anaweza akafanya nini? Akajua ni haka lazima nikashinde haka. Ni hiki tu, Bwana awe nanyi. We kapanda afu akasema Bwana.
Bwana, Bwana, yani awe nanyi, yani awe nanyi, amesahau. Sasa mama akawa anamuibia. Akasema Bwana, hapa akakumbuka awe, awe. Hasa kusema nanyi, amesahau. Mama anakazana anamwambia. Ndio anazidi kumchanganya. Aambia Bwana awe. Jamaa haelewi. Alishindwa yule pale. Alishindwa wale waliokuja mlima Mwamba wanakumbuka siku hiyo. Ilimshinda Bwana awe. Sasa kama Bwana awe nanyi imemshinda, ndio utamwambia sasa aseme heri wenye moyo safi kwa maana hawa watamwona Mungu. Heri wenye patanishi maana hawataitwa. Ataweza. Ni pepo la nini? Lakini yule yule ukimwambia aanze kuigiza zile nyimbo za Bongo Flava, anaanza sio kilikwenda huyu akafanya nini, akafanya nini, sina ehe, ataigiza mpaka mwisho. Bwana awe nanyi. Utamwambia Bwana awe kimya. Bwana awe, yani watu wakajua anaigiza. Bwana awe, haoni. Ndio kwanza akaanza kumkazia macho mama mpaka tukajua anampa jibu na jibu hajaliona. Pepo la nini? La udhaifu. Hili pepo nataka twende tukalishughulikia leo. Twende tukalitandike. Uko tayari? Simama kwa miguu yako. Twende tukalitandike hili pepo. Kama unalipenda usishughulike. Kama unalipenda shughulika.